Kuhusu swala,
Swala lako
ni kuhusiana na swala.
Amekuja gana atakuja. Ehe,
Sema sasa, katika swala pengine nina swali swala ya dhuhuri kwa mfano, imefika rakaa sasa nashindwa niko ya pili ama ya tatu.
hii spika mwambie nani kesho Hashim atuongezee sauti ya hii spika, iko chini sana. Mwambie ongezee sauti. Sikia Hashim. Ehe,
Katika swala nikaghafilika, sijui niko rakaa ya pili ama ya tatu, nikasema mimi nitachukulia kwa ya pili nimalize mpaka ya mwisho ya nne, niende sijita sahwi, lakini wakati kabla sijatoa salamu, sio?
naam.
Lakini ilipofika wakati wa kutoa salamu mimi nikasahau kwenda sijida tena sahwi ile, nikatoa salamu na nikatoka nikaenda zangu. Nikifika njiani ndo nikakumbuka. Sasa hukumu yake inakuwa nini?
Swala lake huyu ni kwamba yeye alikuwa yuwasali, baadaye amesahau fi adadi ma ata min arrakaati, ameswali tatu au nne, mbili au tatu, moja au mbili. Yeye akasema mimi nitachukulia ni ya pili, sisemi ni ya tatu. Kama ni ya nne au ni ya tatu, ni ya nne, mimi nitachukulia ni ya tatu, si ya nne. Yeye asema hivyo. Asli siku zote ukiwa na shaka, bana ala alaqal, utajengea ile shaka yako kwamba hiki ulichokifanya ni kidogo, yataka ukamilishe. Mimi na shaka ya nne ya tatu, baina nne na tatu, nyingi ni nini? Chache ni nini? Sema ni ya tatu. Umenifahamu? Siku zote nimesujudu sijda mbili au moja, ni moja. Nimeswali rakaa tano au nne, ni nne, si tano. Lakini sasa yeye akasema basi mimi nitasema badala ni tatu mbili, mbili. Akainuka ya tatu ya nne, kisha akasema mimi najua nitasujudu sijda sawa, na ile sijda sawa pia akasahau, akapiga salamu, amekwenda zake. Kisha huko nyumbani akafanya nini? Akakumbuka. Nishawahi kuyazungumza haya hii Ramadhani. Jambo lolote ukilisahau ndani ya swala isiyokuwa takbiratul ihrami na nia na takbiratul ihrami, ukikumbuka baada ya swala halidhuru ile swala yako. Nilisoma Fatiha kusoma ndio imekula kwake, itajipanga ile swala. Nilimswalia Mtume sikumswalia, imekula kwake. Nilisoma tahiyatu sikusoma, haidhuru. Bora usisahau vitu vingapi hivi? Nia. Mimi nilikuwa kuswalia dhuhuri au nia ya kuswali, alikuwa nikiswalia tu, I see. Mimi nimefunga swala au sikufunga, I see. Sahau ikituka katika takbiratul ihram na nia ya athiri ile swala, hata yani hii baada ya swala. Lakini kusahau kukumbuka chochote kwamba mimi sikukifanya baada ya swala, yani umemaliza kufanya nini, haina neno, ishatoka hiyo, umesamehewa, ofa. La, mimi nimepiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, nikakumbuka ewe mimi nina shida, nenda tukasujudu sujudu, kisha kupiga salamu. Lakini si nilikuwa nimeshapiga salamu, muko na mimi? Mimi nilikuwa natakiwa nisujudu sijda sahau, lakini nikasahau kusujudu sijda. Nilipopiga salamu nikakumbuka kwamba mimi nataka nisujudu sijda, nikasujudu, nikarudi kwenye sala. Si nimepiga salamu, salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, nikakumbuka ewe mimi nilikuwa nasujudu sijda hawa, ameenda Allah, nimerudi kwenye sijda sahau. Mujarrad ya kurudi kwenye sijda sahau, mimi nahesabiwa nimerudi kwenye nini? Swala. Nikakumbuka kwenye sijda sahau kwamba mimi kuna rukuu, sikurukuu katika rakaa ya kwanza, ilikuwa khalas ishasamehewa, lakini kurudi mimi nimerudi kwa sunna, likanilazimu nifanye na faradhi. Mujarrad ya mimi kurudi tu Nikakumbuka ile rakaa kwanza mimi ndio kurukuu. Na paswa pale pale kwenye sijida sahau niinuke nisimame. Nasimama kwa ajili ya nini? Mpate kurukuu. Ni rukuu, niitabili, niye sasa nisujudu. Maanake kuna rakaa nzima mimi sasa nadaiwa. Nisujudu sijida kwanza, sujudu sijida pili, niketi tahiyatu. Nimaliza kwa tahiyatu sasa ndio nisujudu sijida. Maanake ile sijida sahau yenyewe pia kuna mahala sipo pake. So sijida sahau inatakiwa baada ya tahiyatu. Mimi siyasoma tahiyatu kwa sababu nimekosa rukuu. Utasoma tahiyatu kabla kurukuu? Utasoma tahiyatu kabla kusilimu? Sasa sijida si sujudu, rukuu si ya rukuu. Sasa ndio sasa siwezi kurudi kwenye kurukuu, nitarudi ni kwenye kusimama, kisha nitoke ni rukuu. Baada ya kurukuu nitafanya nini? Hamuishi baada ya kurukuu nitafanya nini? Nitaitabili. Kuitabili kule kuna na samia Allahu liman hamida. Baada ya kuitabili nitasujudu. Baada ya kumaliza sijida mbili nitaketi tahiyatu. Baada ya kuketi tahiyatu ndio sijida saha. Huko. Asante. Naam.
Inafaa kuoa bila mashahidi?
Je, yafaa kuoa bila mashahidi? Haifai. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema la nikaha, haisihi ndoa illa biwali wa shahidai adli, lazima kuwe na wali, yani anayehusika na ile kuozesha na mashahidi wawili. Suala, ni lazima mashahidi muwe mwawajua? Lazima mashahidi wawe ni Waislamu, ni waadilifu. Na mimi nakupa design, kama takuwa kwa siri usijulikane, utainua sana na mkono. Nishaweka rules, atakayekuuliza aje mbele, utainua mkono mpaka utachoka. Mtu atakapoa kwa siri, nenda pale Salihina, kuna wanafunzi pale, utaoa wewe tukuana na ule mwenye kuozesha. Muhimu wale watatu kujua, maana hata kwenda kutoa siri fulani ule fulani mtu hapa kutoa habari ama kutolea habari. Sikia mzee, na pale pale kwa shekhe kwa kadhi ya kuozesha utapata na cheti chako hapo hapo. Ndio wewe kwenda ani wao ameniambia hiyo dili hiyo, wewe na halua yako watapatia halua na lima pia za kuwapekea kwa kilo 5 ya mtee na mbuzi mwao kwa pekea kabisa pale utafanya na lima kabisa. Muhimu lazima kuwe kuna mwenye kuozesha, kuwe na walii. Mwenye kuozesha na mawalii wangapi na mashahidi wangapi? Kwa nini lazima mashahidi? Na hapa kuna nukta muhimu, sikizeni kwa makini sana. Usikubali ikiwa wako ni binti kuoa mtu yoyote kuozesha, chagua wewe. Sikiza, anayeolewa ndiye anayeidhini ya kila jambo. Yeye ndo afaa kuchagua msikiti, yeye ndo atafaa kuchagua siku, sio wewe mwanamume. Nitaka mwenye kuozesha aje Sheikh Izudin yake. Wewe waoa waolewa, wewe waoa, mwache ole wao ndo wapange. Yaani mimi uje wamtaka binti yangu alafu nikesha ruku, lakini hata sasa fulani nenda kaoe kwingine, wallahi nitakufukuza. Wewe wataka kuoa binti yangu ulini nini? Mimi ndo mwenye amri ya kufanya nini? Ya kumwozesha binti yangu. Utanipangia pangia yeye vipi? Ati nitaka msikiti fulani, sitaki msikiti fulani, simtaki shekhe fulani, ni haki yangu. Anayeolewa kutambua msikiti, kutambua siku, kutambua sehemu, kutambua mwenye kuozesha ni haki yake. Wewe wao unayeoa, subiri upangiwe tu. Hii ndio majukumu yalivyo katika dini.
Kuna watu kwambia sisi ndio tutachagua msikiti. Wewe kama nani? Wewe oa, subiri upangiwe. Kwani anayenunua na anayeuza apangaye nani? Ni auzaye ni anunuaye? Wataka nunua, hutaki yake mwenyewe. Hivyo kawaida sheria imeweka, anayeozesha mwenye binti yeye ndio responsible kwa kila jambo. Kwa nini nikasema haya? Mabinti wengi leo kwambia nimeolewa, haya shekhe anakuozesha, sijui walikuja na shekhe wao, wasije na shekhe wao, ekani shekhe wenu. Siku ikitokea matatizo, mwambie yule shekhe wenu, shekhe, huyu mume hamwangalii mke, huyu mume hamlishi, huyu mume halali naye, huyu mume yule mume, yule shekhe aweza kuitangua ile ndoa hapo kwa hapo akihakikisha, lakini humjui aliozesha. Msikubali mkiwa mna mabinti mwataka kuolewa, msikubali kuletewa shekhe. Tambua wewe, angalia wewe, siku zikitokea matatizo wajua anaozesha ni wallahi. Mabinti wengi kesi wanaonipa, ukimuuliza kwani wewe kuozesha nani? Hata sijui, walikuja naye wao, walitoka naye Mombasa, wakaja naye Malindi. Mwambieni nyinyi la kuoa njoni na huyo mume. Mashahidi ni wetu, mashahidi sawa, lakini mwenye kuozesha awe ni wenu, upande wenu. Jana nimewaambia hapa uzuri, kila mtu amwozeshe mwenyewe nani? Binti yako. Usikubali kuozeshwa na mtu, usikubali. Wajua mtu wa siri moja, labda hamuijui. Katika sharti ya walii ni aladala, ule walii awe mwadilifu, yani la yuhrafu lahu mufasik. Lau ule baba amevuta bangi ana au amesema urongo, kisharia atakapewe mwaka baada ya kutubia. Si nyinyi mwasikia pale kwenye ndoa, pale kwenye ndoa nyinyi kuna mambo mengine hamyaishi pale kwenye ndoa, nyuma ni culture tu. Ule mwenye ndoa akiozesha kisha mwisho kabla hajaozesha akisoma nyumba zake mwisho sema astaghfirullah alazim li wa lakum min dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qulu jami'an astaghfirullah. Watu wasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii mwana ni culture tu ile. Unajua maana yake nini? Ajibiwe 200. Swala ile mnauliza. Ajibiwe ila mtu mmoja tu hapa msikitini. Lakini yote atakaye kujibu 200. Ah, masala jana mbali, niko senti kama kayaya hapo.
Wakili kama amekosea kitu chochote katika ile ndoa, watapiga astaghfirullah.
Bado. Basi mambo bwana harusi, ngambia kulu semeni nyote. Anenao bwana harusi wajua ni sharuti wale mashahidi wale waadilifu, na walii awe mwadilifu. Lakini shahidi kwa kuwa ni jambo la dharura, sawa, ameruhusiwa pale akisema astaghfirullah usamehewa. Ule walii ikiwa ni mwenyewe walii mwenyewe anaposema astaghfirullah, walii mwenyewe vipi? Manake mimi namuozesha binti yangu ni nyinyi, sio binti yangu anaolewa mimi nimemruhusu Jafar Ali amuozeshe. Nikimruhusu Jafar Ali, Jafar Ali akisema astaghfirullah, sharia inampa mwaka mzima ya kumchunguza, mwaka mzima. Sasa wewe ule walii ni yana amefanya urongo, ni yana amefanya nini? Leo watu astaghfirullah aozeshe, yeye atakuzidi mwanao azini. Usikubali mwanao kuozeshwa na shehe. Maadamu waweza wewe kuozesha mwenyewe, ozesha, au mwambie shekhe akufundisha namna ya kufanya nini, yaani akulakinie. Sisi tunakumlakinia fulani, Ibrahim, sema nimemuoa fulani, Binti fulani kwa mahari yake kadhaa. Wewe sasa Ibrahim binti yako waolewa, wamwambia, wamfundisha Ibrahim, haya mwite huyo, au utaita Hashim bin Ali bin nani, nimekuozesha na wewe Ibrahim, nimekuozesha binti yangu fulani fulani, kwa mahari yake, kwa mahari yake shilingi kadhaa, cash, hakuna loan. Na yeye sasa nayo kufundisha mke Hashim anasema nimekubali, nimekubali kumuoa Mayanga, Mayanga, binti upepo, binti upepo, kwa mahari yake shilingi 80 cash, cash. Umeona? Sasa aliozesha yeye ama amewafundisha nyinyi tu na kuozeshana na kuozesha na kukubali, hiyo sawa, lakini tumwatie, usimwatie atakuharabishia. Na wao mimi shangaa mtu kupenda kupewa majukumu haya. Yake mtaonyesha wana haramu. Mashehe nyinyi msipende kupokea majukumu. Kuona mzito mtu kama naozesha mimi harusi ile. Yake si sifa. Kuna na majukumu. Kuna na majukumu. Hayo si yangu. Kuna na majukumu. Ndio sawa. Sheikh asoma khutba. Je, ikiwa haikusoma khutba, si lazima kwenye ndoa kusoma khutba, ni sunna. Kwa hiyo mashahidi ni lazima kwenye ndoa. Nikaha ikiwa haina mashahidi haisihi. Je, kwenye talaka lazima mashahidi? Maanake si mimi nitauliza mimi. Je, kwenye kumrejelea mwanamke lazima mashahidi? Mashahidi ni lazima kwenye ndoa peke yake ndio lazima, kwingine ni sunna. Kwa nini kwenye ndoa ikawa lazima? Watu wake sio wao. Mnamuoa shahidi hata siwajui kina nani, lakini mnamuoa. Wale mashahidi ndio wanasaidia. Lakini talaka, unajua hii talaka ina matatizo mahala pamoja. Wakati mume ameata hakuweka mashahidi, kisha akadai mimi sikumwata. Mwanamume asema, mwanamke asema wallahi ameniata, mume asema wallahi sija, ataaminiwa mume? Ataaminiwa nani? Mume. Au mwanamke aseme hajaniata, mume aseme nimuata, basi halas, wewe una hakul inshai, waweza kuiandisha, mwambie endelea. Kama wasema sijakuata, ndio nimekuata sasa. Kwenye kurudia, mume asema nimemrudia, mke asema mimi hakunirudia, tutamwapisha mume. Mume akiapa halas laki. Basi mwenyewe mwanamume mpa sana fedha. Sikiliza, mume asema nimemrudia kabla ya alikuwa hajamaliza siku zake. Sikia masala tofauti sasa. Pale masala mmemrudia, unasema haja. Sasa masala kurudi, wote wakubaliana kwamba kurudi ipo, lakini tofauti ni kwa hapa. Mume asema nilikurudia kabla hujapata tahara, mke asema ulinirudia baada nishapata. Sijui mmenifahamu hapa? Mara ya kwanza wako walitofautiana katika je, ulinirudia au hukunirudia? Huwa sema nilikurudia, mke asema hujanirudia. Sawa. Masala ya pili, wote wakubaliana kwamba kurudi kuko, lakini je, kule kurudi kwa mume ilikuwa ni kwa wakati ndio au ni kwa wakati? Lakini wote wawili wakubaliana kwamba kurudi kuko, lakini mume asema nilimrudia kabla hajamaliza eda, mke asema alinirudia na mimi eda nilikuwa nimeshafanya nini, na eda lenyewe ni la tahara. Ana atakayekuaminiwa mwanamke ndio na mashahidi 100, kwa sababu yeye ndo ajua siku zake apata lini. Zile siku ndio siku za nani? Zake. Ona wewe si zako, kama unaona zako na itafuta mfano baraka unao zako wewe, labda za baridi yabisi. Umefahamu? Kwa hiyo ni muhimu haya masala tuyafahamu. Naam.
Kufunga nikaa kabla huja.